Naitwa Pelagia Richard, mhandisi ujenzi Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Wakala wa Majengo Tanzania TBA inajihusisha na usimamizi, ujenzi na ubunifu wa majengo mbalimbali ya serikali. Baadhi ya miradi ambayo Wakala wa Majengo Tanzania TBA inatekeleza, baadhi ambayo imeshakwisha kukamilika na ambayo inaendelea na ujenzi ni kama ujenzi wa jengo la Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dodoma, ujenzi wa shule ya sekondari Ihungo Bukoba, ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita pamoja na ofisi mbalimbali katika mikoa tofauti tofauti. Pia inajihusisha na ujenzi wa ofisi mbalimbali kama ofisi ya manispaa Kigamboni na Ubungo, ambao ofisi ya manispaa Kigamboni imekwisha kamilika na ofisi ya manispaa Ubungo bado inaendelea na ujenzi, iko katika hatua za mwisho kabisa. Na pia kuna ofisi ya wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya Kigamboni na Ubungo ambayo imekwisha kamilika na wananchi wanapata huduma. Hiyo ni baadhi tu ya miradi ambayo Wakala wa Majengo Tanzania TBA inatekeleza. Kuna miradi mingi mingi ambayo inatekeleza na bado inaendelea na ujenzi na mingine iko katika hatua za ubunifu. Karibuni sana TBA, karibuni Wakala wa Majengo Tanzania, mpate kujua miradi ambayo Wakala wa Majengo Tanzania inatekeleza na mpate kujifunza mengi zaidi kuhusiana na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Karibuni.
Naitwa Engineer Daniel Jesse, ni kaimu meneja wa kitengo cha mashine na mitambo. Wakala wa Majengo Tanzania tunajishughulisha na masuala ya ujenzi. Tuko na kitengo kinachohusika na masuala ya ujenzi wa majengo. Katika ujenzi wa majengo tunahitaji kuwa na mitambo na mashine mbalimbali ili tuweze kutekeleza miradi hiyo jinsi inavyotakiwa. Wakala unayo mitambo ya aina mbalimbali ambayo mitambo hiyo imeweza kutusaidia kukamilisha kazi zetu kwa wakati. Vile vile imetusaidia kupunguza gharama za ujenzi pamoja na kufanya kazi zetu katika ubora wa hali ya juu. Ni mitambo hiyo, baadhi ya mitambo hiyo ambayo tunayo ni mitambo ya kuchakata zege. Kama tunavyofahamu kwamba gharama kubwa katika ujenzi inakwenda kwenye mitambo, kwa mfano kukodisha mitambo. Sasa sisi Wakala wa Majengo tuko na mitambo mingi sana ambayo inatuwezesha kupunguza gharama za kukodi nje mitambo. Kwa hiyo tunakuwa na uwezo wa kutekeleza kazi zetu kwa faida kubwa sana. Vile vile uwepo wa mitambo ya kutosha unatufanya tumalize kazi zetu kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu. Baadhi ya mitambo tulionayo ni mitambo ya kuchakata zege, concrete batching plants, ambapo mitambo hii inatusaidia kuzalisha zege jingi kwa wakati mfupi, hivyo kuweza kufanya kazi yetu ya ujenzi kuwa rahisi. Vile vile tuko na magari ambayo yanatumika kusafirisha zege kutoka kwenye plant yetu ya kuzalishia zege kupeleka katika maeneo mbalimbali ya miradi, ambapo zege linapofikishwa site tunakuwa na mitambo mingine ambayo ni pampu kwa ajili ya kusukuma zege. Kwa mfano, kama tuna ujenzi wetu ni wa ghorofa, labda tumefika ghorofa ya 10 ya 5, tunatumia pampu kwa ajili ya kusukuma zege kutoka floor ya chini kupeleka juu. Vile vile kwenye batch plant kuna mahitaji ya muhimu ya lazima ili tuweze kuwa na batch plant. Tuko na wheel loader ambayo inasaidia katika kuhakikisha kwamba batch plant, katika kulisha batch plant. Vile vile tunayo malori ya kutosha kwa ajili ya kuleta malighafi katika batch plant. Lakini zaidi tuko na generators ambazo ni standby generator kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muda wote tunapokuwa tunazalisha zege, umeme unapokatika tunakuwa na umeme mbadala, kwa sababu hatutakiwi tucheleweshe kupeleka zege maeneo yetu. Pamoja na kwamba tunatekeleza miradi yetu katika ubora, Lakini tumeweka mbele sana usalama wa wafanyakazi pamoja na wageni wanaoweza kutembelea miradi. Kwa hiyo tuko na vifaa vyote vinavyohusika na usalama, vifaa vya kuzimia moto, vifaa vya kujikinga kichwani kama helmet, vifaa vya kujikinga mwili, overalls, kujikinga miguu na kadhalika.